Haijulikani who is next. Na unaweza ukamwona mtu, si leo ndo tuliongea naye, leo nimemuona marikiti pale ananunua futari, huyo huyo, bila ya kuumwa, bila ya kushtakia chochote, lakini ukasikia matangazo, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hivyo ndivyo ilivyo hali. Waman nasu wal ahluna illa wadai'un, hawakuwa hawa watu wote, hizi ni amana zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wala budda min yawmin an turadda alwada'i', na hakuna budi, ipo siku amana hizi zitarudi. Yule aliyesema kullu bini untha wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadbaa manqulu, kila aliyezaliwa na mwanamke hata awe na umri mrefu kiasi gani, lakini siku moja atabebwa ala na'shi almayit alatin hadbaa manqulu fa idha hamalta ila alquburi janazatan fa'lam annaka ba'daha mahmulu. Utakapobeba jeneza siku yoyote kwenda kuzika, tambua kwamba ipo siku itakuja kuwa zamu yako. Sisi tumshukuru tu Mwenyezi Mungu kwamba bado tupo hai na tuna nguvu, tuna siha, tuna afya ya kuweza kuendeleza mambo yetu. Hilo ni jambo kubwa sana. Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mwenye kushukuru kwa neema yoyote Allah ana ahadi yake, anasema wala in shakartum la azidannakum, mkinishukuru mimi nitawaongeza. Kwa hiyo Rabbi, tunakushukuru kwa neema ya siha na afya na uzima na uhai. Ikiwa yule mja mwema aliyekuwa anapita kwenda msikitini alimuona mtu mwingine ambaye amepata mitihani, yeye akaona kwamba hakuna mtihani isipokuwa akakusanyiwa yeye. Macho hana, miguu hana, mikono imeparalyze. Hizi ni neema kubwa ambazo binadamu akizikosa anapata tabu sana. Lakini alikuwa akisema maneno yule bwana, anasema alhamdulillahi alladhi afani mimma bitala bihi kathirun min khalqi, namshukuru Allah ambaye amenipa siha, akanivua, akanichagua, akaniweka mbali na matatizo mengi ambayo amewapa waja wake. Yule mja mwema akashangaa, mimma afaka Allahu ya abdallah, we mja wa Mungu, we Mungu kakuvua na matatizo gani? Kakuweka mbali na balaa gani? Macho huna, miguu we ni kiwete, mikono imeparalyze, alafu unasema Mungu amekuweka mbali na balaa alizowapa watu. Mimma afaka Allah, hebu nieleze Allah kakuafu na kitu gani wewe? Anasema laqad a'tani lisanan dhakira wa qalban shakira wa badanan ala albalai sabira. Mimi unionavyo hapa pamoja na hivi unavyonitizama wewe, lakini kuna mambo matatu Mungu amenipa, wengi hawajapata. Kwanza amenipa ulimi wenye kumkumbuka na kumtaja kila wakati. Kisha amenipa moyo ambaye unamuwaza yeye kila wakati, unamfikiria na kumdhukuru katika moyo wangu. Kisha amenipa mwili ambao unavumilia masaibu na mitihani. Hivi unavyoniona, nashukuru. Huenda hii ikawa ndo kheri yangu Mwenyezi Mungu kunijalia hivi. Haijulikani ningekuwa na miguu sasa hivi ningekuwa wapi, ningekuwa na macho sasa hivi ningekuwa wapi. Basi nashukuru kwa hilo. Sasa mja mwema kama huyu mtu mitihani yote hii anashukuru kwa staili hii. Je, sisi ambao hatuumwi hata na ukucha, kutokea tuzaliwe hatujashtakia matatizo makubwa, shukrani gani tunapaswa kuzirudisha kwa Allah? Turudisheni shukrani kwa Allah kwa kutujalia hivi tulivyo. Hata ukiona kuna mapungufu, hakuna mapungufu. Huenda Allah subhanahu wa ta'ala hayo unayoyaona mapungufu, kumbe ndo kukukamilisha wewe na kukufanyia ihsani na wema katika kukuchagua. Katika mwezi wa Shaaban Nilialikwa katika Masjid Nur hii hapa na ndugu zangu kwa ajili ya zile darsa za kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Miongoni mwa yale tuliyoyazungumza, nilisema katika mwezi wa Ramadhani usikose kufanya baadhi ya ibada hizi. Nikataja ibada nyingi, waliokuwepo hapa wanazikumbuka kwamba itakavyokuwa, lakini usikose kufunga, usikose kusoma Qur'an, usikose kutoa sadaka, usikose salatu tarawih, usikose qiyamul layl, usikose kufanya i'tikaf, usikose, mwisho nikasema usikose kuomba dua, kwa sababu Mtume anasema lisaimi da'watun la turad, mwenye kufunga anayo dua yake ambayo hairudishwi, hairudishwi. Wanaokumbuka maneno haya wanayakumbuka vizuri sana. Sasa nataka niulize swali. Swali langu, kutokea uanze kufunga mpaka siku ya leo, je, ulitafuta wakati maalum ukasema huu ni wakati wangu sasa wa kuitumia ile hadithi ya Bwana Mtume aliyesema kwamba mfungaji ana dua yake hairudishwi, sasa ndo naitumia? Ni wangapi katika sisi ambao ameitumia nafasi hii? Ni wangapi? Usione tabu, tunasoma na tunakumbushana. Lillahi, kama umefanya hivyo, sio zile dua za jumla jamala, Imam tuombe dua, sio hizi dua yako wewe tena, ufiki umewaza ukasema ya Rab, mtume wako anasema lisaimi da'watun la turad, na mimi niko hapa naitumia nafasi yangu hii kwamba mfungaji ana dua isiyorudishwa. Ya Rab, dua yangu mimi ni hii. Ni nani katika sisi amefanya hiyo kazi tokea Ramadhani ya kwanza? Shakir, umefanya? Shakir namuonea sana kwa sababu ndio mtu wa karibu, anajua tukitoka darasa hata naambia mbona unaniaibisha. Yeye hajafanya, na wengi hatujafanya, wengi hatujaitumia hii opportunity. Hii ni fursa, na sio fursa tu, bali innaha fursatun dhahabiyya, ni golden chance. Unajua kwa nini Mwenyezi Mungu kataja katika hizi aya mambo ya dua? Shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquranu hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum waman kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Uhilla lakum laylata as-siyami ar-rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun, ila akhir al-ayat. Huku juu kuna aya zinazohusu mwezi mtukufu wa Ramadhani na saum. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, mpaka mwisho. Alafu imekuja aya baada ya shahru Ramadhan inasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, watakapokuuliza wewe Muhammad waja wangu kuhusiana na mambo ya dua zao wanazoniomba mimi, niko wapi, niko mbali kiasi gani, waambie mimi niko karibu sana na wao. Tena si hilo tu, najibu maombi ya muombaji muda anaoniomba, basi na waniitikia ya kwangu na waniamini kikweli.
huenda wakapata irshadi na uongofu. Kisha ikaendelea uhilla lakum lailata siyami, yani kama unaweza ukasema imetoka kidogo siyaq katika mazungumzo ya saum, imeenda kwenye mambo ya dua, alafu imerudi tena katika mambo ya ibada ya saum. Kwa nini? Hiyo ni indication. Katika ulama tafsiri kuna kitu nakiita isharatun nas, kuna dilalatun nas, kuna indication ya nas ya maneno ya Allah, kana kwamba anataka kukubutua na kukushtua wewe mfungaji kwamba muda wako unapoendelea na saumu usije ukasahau kitu kinachoitwa dua, kuwasiliana nawe na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ni wangapi tumeshalifanya hilo? Ile dua yetu na nafasi yetu ya lisaimi da'watun la turad. Angalia mchana kutwa we unahangaikia futari tu, jasho linakutoka kule markiti nini, bado njiwa mpaka njiwa ni katika futari, unakwenda mbio wewe katika kutafuta, uko dukani unauza ukinunua, biashara imenoga katika mwezi wa Ramadhani. Haya sawa, uko kwenye kazi na kazi ni ibada, ndio. Umeshamaliza, umeenda msikitini, umemaliza tu kuswali, mbio umewaacha pale customer watatu, hakuna dua, mpaka hivyo hivyo linakuchwa. Ikishafika wakati wa kufungua tu, unakimbilia glasi ya maji, unakimbilia viholoso kadhaa, dua unaisahau, unakwenda unaswali, unafanya, unasahau ule wakati wako muhimu na munasaba wa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Na hiyo ni favor Allah katoa kwa wafungaji, anasema wewe mfungaji una dua isiyorudishwa. Hiyo dua isiyorudishwa umeiomba lini kutokea ya Ramadhani ianze? Sasa hongera kwa mtu huyu ambaye alilitambua hilo kutokea day one, na sasa hivi bado tuko mwanzo mwanzo sana wa Ramadhani, tena akasubiri na akalinda na kuchunga zile nyakati ambazo ni madhanna ya kupokewa dua. Ulama wanatuambia kuna sababu mbalimbali za wewe kupokelewa dua zako. Miongoni mwa hizo ni ilhah fi dua, ni kuomba kuomba tena kama unasisitiza lile unaloliomba, ya Rabbi, hili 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 hili. Alafu ukaangalia zile nyakati ambazo zinakubaliwa dua, mfano aqiba salawati almafruḍa, mwisho mwisho baada ya kumaliza ibada. Na hata hii ibada ya funga inamalizika wakati gani? Wakati jua linazama. Sasa pale unamalizia saumu yako, pia ni vizuri sana, ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi, unamlilia Mola wako kwa maneno mazuri. Muombaji unatakiwa uwe selective, unamsifu kwanza Mwenyezi Mungu, unamtaja kwa majina yake mazuri, unamsalia kipenzi chake Mtume, alafu sasa unamwomba haja yako. Waarabu wanamsema, wanasema istinas kabla sual, kabla ya kuomba hebu fanya istinas. Istinas ni kama kubembeleza. Unajua wale wanaokaa mashambani, wanaokama ng'ombe mifugo yao maziwa, wewe unafikiria anaondoka tu na kopo lake anaenda anakamata chuchu zile anakamua? Hapana. Utafika unaona anampiga piga ng'ombe wake kidogo mgongo, anampapasa papasa, utasikia anaimba imba saa nyingine anasema sema naye maneno kidogo, anamuandaa. Ile inaitwa istinas. Hata ukija kwangu kwa yule una haja, huwezi kumwambia tu bwana, hebu nipe kitu fulani hapa. Kwanza utaanza introduction, bwana, umeamkaje baada ya salamu, watoto hawajambo, kwa mzima, siha yako, bwana, wewe ni mtu muhimu sana kwetu. Wengine wanakwenda mbali, bwana, wewe ndio unaniweka mjini mimi leo, mwenzako ni hivi, na unaanza maneno yaliyomo na yasokuwemo. Kwa sababu gani? Umeanza kwanza kumtaja kwa maneno mazuri. Sasa Allah unamwomba vipi wewe? Abu Nuwas alikuwa mtata sana, Kuna maneno aliwahi kuyasema mpaka watu wakamhukumu kwamba ni zindiq, na zindiq ni mtu hatari. Aliwahi kusema maneno haya: da'i lmasajida lilubadi taskunuha watuf bina hawla khammarin liyasqina ma qala rabbuka wailun lilula sakiru innama qala wailun lilmusallina. Maneno mabaya, watu wakamkasirikia na mpaka baadhi ya watu sasa, huyu hata akifa msende kumzika. Tazandak, yani acha misikiti na wenye kusali waendelee kufanya ibada huko kwenda, njoo mimi na wewe twende tukatafute pombe tulewe. Mola wako hakusema adhabu kali kwa wenye kulewa, kasema adhabu kali kwa wenye kuswali. Ukiangalia maneno ni maneno mabaya, Muislamu anapoyasema anaingia katika ukafiri min awsa'il abwab. Lakini hoja, unamaliza vipi maisha yako? Innamal a'malu bil khawatim. Kuna watu wanaanza vibaya lakini wanamaliza vizuri. Kuna wengine wanaanza vizuri wanamaliza vibaya, na hivi ndivyo maisha yanavyokwenda. Lakini huyu bwana katika maisha yake ya mwisho mwisho, Mwenyezi Mungu alimpa maradhi, akampa maradhi ya kansa ya ini, akawa yuko taabani. Angalia namna alivyorudi kwa Allah. Wakati wanamwandaa kwa ajili ya kumkosha na kumvisha sanda, wakapata maneno. Mkeo anasema haya yalikuwa maneno akiyasema kila wakati, anasema Rabbi, Mola wangu, in azumat dhunubi kathratan falaqad alimtu anna afwaka a'zam. Mola wangu we, hata dhambi zangu zikiwa nyingi kiasi gani, mimi najua kwamba msamaha wako ni mwingi kuliko dhambi zangu. Mimi nimetambua kwamba ziwe nyingi zitakapokuwa dhambi zangu, lakini haziwezi kushinda rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo shetani atakapokudanganya wewe kuhusu dhambi zako nyingi, mwambie shetani msamaha wa Mungu ni mkubwa na ni mwingi kuliko hizi dhambi. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Uko nyuma kasema innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Akitaka jambo analiambia kuwa lako. Inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Nabii Isa aliumbwa binadamu wa pekee ambaye ana mzazi mmoja tu, mama, hana baba. Alikuja kujaje katika hii dunia? Kwa maneno hayo hayo, kun Isa fakana Isa. Sasa wewe unamtafuta undani Mola kama huyo, unaanza kumpekua pekua na kumhukumia kwamba ana watu wengi wanapeleka maombi. Tena unasema sasa, mbona ni Ramadhani ngapi mimi nishaomba sana dua, niliomba angalau basi mwaka huu nipate mtaji tu wa milioni 10. Leo Ramadhani ya 10, angalau hata ingekuwa ananipa milioni moja moja ningekuwa mimi sipati chochote. Sasa hizo dua hizo zinakwenda wapi? Kwanza hiyo ni suul adabi ma Allah. Ukisema maneno hayo ushakosa adabu kwa Allah. Ibn Athaillah Sakandari, wema waliotangulia, alikuwa akisema haramaka fa a'tak. Kuna watu wengine wanafikiria kama wamenyimwa, kumbe ndio wamepewa. A'taka faharamaka. Na kuna wengine wanaona kama kwamba wamepewa, kumbe ndio wamenyimwa. Ile kunyimwa kwako pengine ndio kupewa, na wewe unafikiria katika yale aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unayaona hayana maana yoyote. Riziki ngapi Mwenyezi Mungu amekupa? Kuna watu wengine tunahesabu riziki ni pesa tu, riziki ni ugali tu, riziki ni wali tu, riziki ni tende tu. Hata siha na afya ni riziki pia.
Je, umeomba wewe leo? Leo ni mwaka wangapi wewe hushtakii maradhi yoyote? Ulimuomba Mwenyezi Mungu, mbona mengine anakupa Mwenyezi Mungu bila wewe kumuomba? Kuna vitu vingapi vimekuja tu katika maisha yako bila ya kumuomba Allah? Laisa shartan an yakuna arrizqu malan, qad yakunu arrizqu khuluqan wa jamalan. Mshairi anasema sio sharti kwamba riziki iwe ni pesa tu, kuna riziki nyingine ni akhlaq zako nzuri ulizokuwa nazo. Kuna riziki nyingine ni uzuri wa sura yako, namna Mungu alivyokupamba. Kuna riziki nyingine ni afya ambayo inatembea katika mwili wako. Kuna riziki nyingine ni stara ambayo Mungu amekupa. Hizi zote wewe unazihesabu ni kitu gani? Sasa ngoja nikupe sababu kwa nini mara nyingine hukioni kile unachokiomba. Nimeomba hiki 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 lakini sijapata. Nitakupa sababu yake, na si mimi mwenye kutoa sababu, ni Mtume Muhammad. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu anasema, ma min abdin yas'alu Allah ta'ala da'watan laysa fiha ithmun wala qati'atu rahimin illa a'tahu ihda thalath. Sasa nataka kukuthibitishia kwamba maombi yote unayoomba, dua zote unazoomba, Mwenyezi Mungu anazisikia na anakutakabalia. Mwenyezi Mungu anazipokea na unapata unachokiomba, kwa sababu yeye mwenyewe ndiye aliyesema ud'uni astajib lakum, niombeni nitakupeni. Na Mwenyezi Mungu havunji ahadi, sio kama mimi na wewe. Ahadi ya Mungu ni kweli, na maadamu amesema omba nitakupa, omba utapewa tu. Sasa Mtume anakueleza hikma ya mara nyingine kuchelewa kupewa au kutoona kwamba mbona sijajibiwa. Anakupa hikma zake kwa kusema kwamba ma min mu'minin ma min abdin yad'u bid'wa, hakuna muislamu yoyote, mja yoyote anayeomba dua, dua ambayo laisa fiha ithmun wala qati'atu rahim, haina dhambi ndani yake wala haisababishi mtu kukata koo yake. Yani katika hiyo dua yako isiwe kwamba unaomba vitu vya kukufanya upate dhambi, wala usiombe vitu vya kukufanya iwe sababu ya wewe na watu wako kukatika koo. Isiwe hiyo. Omba dua ambayo ina mambo ya kheri na mambo ya manfaa, isiwe na mambo haya. Asema Mtume, ukiomba dua ambayo haina vitu viwili hivi, atahu Allahu biha, Mwenyezi Mungu atampa kwa dua hiyo ihda thalath, moja katika vitu vitatu. Dua yote unapata moja katika mambo matatu. Imma an yustajabu au an yustajaba lahu. La kwanza hilo ambalo hili ndilo liko katika top of the list. Ima Mwenyezi Mungu atakukubalia. Kiomba tu ya Rabbi kitu fulani, Mungu anakupa, na unasema alhamdulillah, nilimwomba Mungu anipe kitu fulani na Mungu amenipa. Wewe katika mambo yako yote, maisha yako yote, unaweza ukasema kwamba hakuna kitu ambacho ulikuwa unatamani sana na unakiomba sana ambacho Mungu hajakupa. Chochote tu. Pengine ulikuwa huna mtoto, kaomba sana, ya Rabbi nipe mtoto, Mungu akakupa mtoto. Unatamani mke mzuri, ya Rabbi, ukapata. Unatamani kuwa na nyumba yako, ya Rabbi, umepata. Unatamani kuwa na kazi yako. Hakuna katika maisha yako yote wewe uliwahi kuomba dua ambayo Mungu hajakupa. Yapo mengi tu. Kwa hiyo ikiwa kuna kheri katika ulichokiomba, yastajibu Allahu lida'watik. Akiangalia Mwenyezi Mungu hii dua mja wangu, hakuna qati'atu rahimi, hakuna ithmi, nampa kwa mapenzi yake Allah anakupa. Ndipo pale unaposema alhamdulillah, mimi sijaomba dua nikarudishwa na Allah. Au ikiwa hukupewa ile dua ambayo umeiomba, yadakhiru Allahu lahu fil akhirah, Mwenyezi Mungu anasema mja wangu, hii nakuwekea akiba ile siku ambayo Utahitaji sana wewe jambo na hupati. Siku gani? Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Tisho. Mwenyezi Mungu anakuwekea akiba kwa sababu yeye ndio mwenye kujua kilichokuwa cha maslaha kwako ni kipi. Ya kwanza amejua kwamba kuna kheri kwa ile analoliomba mja wangu, amekupa. La pili, Mwenyezi Mungu anakuambia badala ya kukupa hicho unachokiomba hapa akhera, hapa duniani, mimi naona nikuwekea akiba nije nikupe, kwa sababu mimi najua maslahi yako zaidi kuliko wewe unavyojua maslahi yako. Kati ya wewe na Mwenyezi Mungu nani anajua hasa kilichokuwa cha kheri kwako? Kitu gani? Unajua kilichokuwa cha kheri kwako? Hujui. Sasa Mwenyezi Mungu anakufanyia. Ndio maana mmoja katika waja wema anasema, mimi nikimwomba Allah jambo akinipa huwa nafurahi sana, lakini nikimwomba Allah asinipe lile jambo nisipate, basi anasema farhati takunu adhaafu adhaaf, furaha yangu inakuwa maradufu maradufu. Kwa sababu gani? Anasema kwa sababu chaguo la Allah ni bora kuliko chaguo langu. Mi chaguo langu ni kulipata lile jambo, lakini chaguo la Allah ni kuninyima, asinipe, nisiwe nalo. Sasa kuna kipindi Mungu anakujaribu, na hata sisi tumeambiwa hebu tuwape mtihani mayatima. Katika Suratul Nisa Allah anasemaje? Wabtalu liyatama hatta idha balaghu nikah fa in anastum minhum rushda fadfa'u ilayhim amwalahum. Yani wapeni mtihani mayatima, yani wale mayatima ambao mali zao mnazo nyinyi, msiwape zile pesa au mali wakazifanyia fujo. Wala tu'tu sufahaa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama. Kwa sababu ukishamuona huyu ni safihi, umpe milioni 100, baada ya siku tatu hana hata shilingi, na muulize umefanya kazi gani, amevuruga tu. Huyu ukimpa pesa wewe unapata dhambi wewe. Sasa ikiwa unataka kumpa mwenyewe ule utajiri wake na pesa zake, mpe mtihani kwanza. Bwana, mimi nataka pesa zangu za mzee wangu, nishakuwa mimi Rashid sasa hivi ni mtu na miaka 18 sasa nafanya mambo yangu. Basi sawa, hebu chukua hizi kwanza milioni 10 kafanya biashara nikuone. Pengine kuna milioni 500 zake, lakini unampa kidogo, unampa mtihani. Hebu fanya, mnunulie tuktuk, bajaji, uone anafanyaje kazi. Ukiona bajaji imenunuliwa baada ya wiki imeuzwa, pesa ameenda kununulia marungi gat, bado hujafikia, bado huwezi kupata pesa hizo, japokuwa ni pesa zake, lakini unamfanyia ile. Sasa lillahi almathalul a'la. Wewe siku zote unachoomba ni fedha. Ya Rabbi niwe tajiri, ya Rabbi niwe kama fulani, ya Rabbi, ya Rabbi, ya. Kwani mimi nimekosa nini? Alafu wewe unamlaumu Mungu umo umo kwenye mbona unipi Ramadhani ya ngapi? Na unasema mwenye kufunga ana dua hairudishi, mbona yani ninarudi? Unataka nini? Pengine hicho unachokiomba Mwenyezi Mungu kishaona, mja wangu mimi nikimpa tu hizi hela, siku ya pili atalewa mpaka alewelewe huko mitaani, na mimi nampenda mja wangu, namnyima. Katika Suratul Balad Mwenyezi Mungu anasema innal insana la yatgha, hakika mwanadamu ana tabia ya kupindukia mipaka, anachupa mipaka katika maasi. Wakati gani? Aya ya mbele inasemaje? Someni kwa nguvu nisikie. Arraahu staghna, anapojiona kwamba ametajirika, amemiliki. I'm the boss now. Ehe, the boss is always right. Mimi nikisema kitu hamna kupinga. Kila kitu kidogo yeye anatoa maneno machafu, anabadilika vile vihela kidogo, Wengine wanavyohesabu ni vihela vya kununua vocha tu, yeye vimempeleka crazy mpaka anatukana mamake na babake. Arraahu staghna, aliomba huyu kwa Mola wake, ya Rabbi, ya Rabbi, usinisahau ni Ramadhani hii. Basi haya, katokezea mtu mmoja akamwambia, wewe hagala zote za mwaka huu nakupa wewe, hii ikafanya biashara. Basi yeye ile itampa kiburi na ujuba, takabur. Kitu ulichokuwa unakiomba kimekubadilishaje? Au hamjaona watu walikuwa maskini, walikuwa na tabia nzuri, khamsu salawat, ma adhana almuadhinu illa wa huwa dakhil almasjid, ibada kwenda mbele. Alipopata hela tu asema, mimi niliswali siku zote sikupata chochote, nilikuwa nikijipiga na majamvi bure tu. Sasa hivi niswali nini? Na shida gani mimi mpaka niswali? Kaswali nyinyi mwenye shida. Hao watu hawapo hao. Asema mimi sio tena mtu wa kukaa hii mitaa, sijui kwa Haji Tumbo wapi. Mimi mitaa yangu kule ambako hakuzimiki umeme 24/7. Unaona maneno mabaya mabaya, machafu machafu anayatoa. Basi Mwenyezi Mungu anakunyima kwa hikma, na chaguo la Allah ni kubwa kuliko chaguo lako. Sasa ukiomba, ndugu yangu, siku hizo zote, hata iwe ni miaka 100 imefika hujapewa, usiseme Mungu mbona hatimizi ahadi yake. Mwenyezi Mungu anajua kilichokuwa cha kheri kwako ni kipi. We kubali. Najua ya Rab, hujanipa hili ninaloliomba, unaona kwamba kumbe halina maslahi na mimi, au litanipeleka vibaya, au itakuwa ndo sababu ya mimi kupotea. Umeninyima kwa hikma zako, najua. Ndio maana nasema in kana alkhaira fi ta'jil ujjil, ikiwa kheri ipo katika kuletewa haraka haraka maombi yako, utaona kesho kutwa tena, mara nyingine pale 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 unaomba tu, anaweza kaja mtu pale pale unachokiomba ukapata, kwa sababu Mwenyezi Mungu kishaona kheri iko wapi. Lakini ikiwa hakuna, usisisitize na uwe tayari kupokea. Ya Rabbi, napokea kile ambacho umenipa. Kwa hiyo ikiwa kuna kheri anakupa au anakuwekea akiba, niwekee akiba. Jambo la tatu, au yasrifu anhu minasharri mithlaha, au kile ulichokiomba ni kingine, lakini Mungu anakupa kingine. Wewe mfano umeomba unataka fedha, na ndio maombi ya wengi, Mwenyezi Mungu anakupa siha na afya. Sasa kati ya siha na mali kipi muhimu? Najua wengine wasema bora niumwe lakini niwe niko nazo. Mzee anasema zamani nilikuwa mimi na siha tunazitafuta mali, niliozipata mali ikawa zote sasa nazitumia kuitafuta siha yangu iliyozorota. Wapo watu milionea lakini hawazionei raha hela zao kwa sababu ya maradhi na siha imeshatoweka. Afya, Mtume anasema ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, as-siha, siha. Sasa wewe umekazania tu mtaji wa milioni 40, ya Rabbi, minazi yote iwe yangu, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Mwenyezi Mungu hakupi ile, anakupa siha. Kuwa na siha, ishi vizuri, anakupa rahatu nafsi, anakupa qanaatu nafsi. Wewe unafikiria kwamba hicho ni kitu kidogo. Abbas kaja kwa Mtume, ami yake, ambia Rasulullah, niombee kwa Mwenyezi Mungu au niombee nini mimi kitu kikubwa? Akamwambia ya am, ya Abbas, ya amma Rasulillah, salillah alafia, muombe Mungu akupe afya. Kwani alikuwa anashindwa kumwambia, mwambie akujalie mitende yote ya Madina iwe yako? Alikuwa anashindwaje? Shida zipo nyingi, lakini anambia salillah alafia. Ma a'tahu Allah, mja hajapewa na Allah baada al-imani wattaqwa, kitu bora kama siha na afya, muombe akupe. Sasa ikiwa kuna kheri Mwenyezi Mungu atakupa, hakuna kheri atakunyima. Na kukua Mwenyezi Mungu ameahidi katika hadithi nyingine, hadithi ya Salman al-Farisi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha yastahyi Mwenyezi Mungu anaona haya, na hizi sifa ambazo anazo binadamu, ukisikia anasifiwa nazo Mwenyezi Mungu, basi zifawidh kwake Subhanahu wa Ta'ala. Usije ukamfikiria Mwenyezi Mungu kwa sifa za viumbe. Hapa kuna somo kubwa la aqida ambalo linatakiwa lijue. Chochote ambacho anasifiwa nacho Allah na tunasifiwa nacho sisi, ipeleke katika kauli yake Mwenyezi Mungu, laisa kamithlihi shay'un. Ile ni njia tu kutaka kukupa wewe njia muhimu ya kuweza kufahamu message unayopewa hapa, lakini sio kama sisi anavyoona haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu haya zetu sisi ni haya zinasababishwa na mambo fulani, lakini Allah anaona vipi haya? Allahu a'lam. Anasema Allah anaona haya, an yarfaa al-abdu yadayhi, kumwona mja wake amenyanyua mikono yake hivi, fayarudduhuma sifran, alafu Mwenyezi Mungu airudishe zero, haina kitu chochote ile mikono. Hadithi ya Bwana Mtume wameisimulia maimamu wanne, rawahu al-arba'a, wanasema inna Allah, inna rabbakum hayyun karimun yastahi an yarfaa abduhu yadayhi fayaruddahuma sifra, Mola wenu ni karim, ni jawad, ni karimu mno. Anaona haya kumwona mja wake ameomba huku amenyanyua mikono, afu mikono ile asiirudishe imejaa, akairudisha sufuri. Anaona haya Allah. Hii ni kuonyesha kwanza kwamba mashru'iyatu raf'i al-yadaini inda dua. Ukiona kwamba kuna wakati unamwomba Mwenyezi Mungu, nyanyua mikono. Labda ziwe ni katika nyakati ambazo Mtume labda akakwambia usinyanyue au nyanyua kwa staili fulani. Muombe Mwenyezi Mungu huku umenyanyua mikono, na Mungu hatairudisha mikono ile patupu. Yote haya tunayozungumza kwa kuambia wewe mfungaji, tumia vizuri wakati wako wafunga. Sasa unaweza ukauliza swali, wakati mzuri ni upi basi wa kufanya hii dua yangu? Hakuna wakati maalum, ni muda wote kuanzia umefunga mpaka unafungua. Katikati pale tafuta wakati wako wowote umuombe Mwenyezi Mungu kwa ile dua ambayo umepewa nafasi hiyo, elekea kwa Allah, muombe Mwenyezi Mungu na Mungu atakupa. Ni wakati wowote, hakuna wakati maalum. Lakini tumesema kuna awqati ambazo ni madhana ya kupokewa dua. Lakini pia ukimwomba Allah dua ni ibada kubwa ndugu zangu. Angalia hizi aya ambazo zimekuja katika Suratul Furqan, walladhina la yashhaduna az-zura wa idha marru bil